Mume wangu, naomba hela nikanunue mboga tupike, mwenzio nina njaa.
Mimi sina hela kwa kweli, nakaribia watu wote hapa mtaani nimeshawakopa. Sasa hivi ni zamu yako na wewe kukopa.
Sasa mimi nitamkopa nani na wakati ulinikataza kuwa na rafiki hapa mtaani?
Si uwakope ndugu zako?
Lakini mume wangu, hii tabia ya kukopa itaisha lini? Kwa nini usitafute tu kazi yoyote ufanye ili tupate pesa ya kuendesha maisha yetu wenyewe, tusitegemee mikopo?
Sasa nitafanya kazi gani na mimi sikusoma? Angalau ungesema nitafute biashara nifanye, ila biashara nayo bila kuwa na mtaji bado hujatoboa.
Mume wangu, mimi kuna wazo la biashara nimelipata ambalo halihitaji tuwe na mtaji.
Ni wazo gani hilo?
Mimi nilikuwa nawaza kwa nini tusianzishe huduma ya kufanya usafi kwenye nyumba za watu?
Usafi wa aina gani?
Usafi kama kufua nguo za watu pamoja na kusafisha mazingira ya ndani na nje ya nyumba za watu.
Hilo ni wazo zuri sana. Sasa tutakuwa tunafanyaje hizo kazi?
Kwa mfano, tukipata kazi za nje ya nyumba, mfano kufyeka nyasi na kusafisha bustani, wewe ndo utakuwa unakwenda kufanya.
Na wewe je?
Mimi nitakuwa nafanya kazi za ndani, mfano kudeki, kufua, kupiga nguo pasi na kadhalika.
Ni wazo zuri, lakini kuwa makini unapokuwa unafanya usafi kwenye nyumba za washikaji. Usije ukajirahisisha huko ukaniletea maradhi.
Usijali kuhusu mimi baby, mimi ni mwanamke ninayejitambua.
Sawa, sasa hao wateja tunawapataje?
Ngoja nijaribu kuandika tangazo, halafu niposti kwenye status yangu tuone.
Sawa, hebu jaribu tuone.
Halo?
Hello cha usiku, habari?
Safi tu madam, kwema?
Kwema, nilikuwa nahitaji mtu kunisafishia bustani yangu pale nyumbani. Bahati nzuri nikakutana na tangazo lako. Vipi, naweza kupata huduma sasa hivi?
Ndiyo madam, inawezekana.
Gharama zako zikoje?
Kwa ile bustani yako utanipa tu shilingi 30,000.
Basi wewe nenda kaanze kazi, mimi nimetoka kidogo, ila sitokawia kurudi.
Sawa, namtuma mume wangu aje kufanya hiyo kazi, akimaliza malipo utampa yeye.
Sawa cha usiku.
Vipi mke wangu, imekuwaje?
Mume wangu, Mungu ni mkubwa, tumepata mteja na amekubali kulipa 30,000 kwa kazi ya kusafisha bustani tu.
Kwani hiyo bustani iko sehemu gani?
Ni ile nyumba nyeupe ambayo iko opposite na posta.
Unazungumzia ile nyumba yenye uzio mfupi mweupe?
Ndo hiyo hiyo.
Halafu unajua simfahamu mtu yoyote anayeishi kwenye ile nyumba.
Bwana wewe nenda tu, utamjua huko huko, na ufanye haraka tupate hiyo hela, mwenzio nina njaa.
Sawa baby, wacha niende nikapambanie hiyo hela. Kwanza leo hakuna kupika, unataka nikuletee nini?
Niletee chipsi kuku.
Poa. Habari yako dada?
Salama.
Nimekuona unashangaa shangaa hapa muda mrefu. Mimi naitwa Alex, ndo mmiliki wa hii nyumba na lile gari unaloliona pale.
We kaka, hebu acha uongo. Hii nyumba ni yako?
Ndiyo, ni ya kwangu, na kwa pesa nilizonazo ukinipa tu namba ya simu nakupa 30,000.
Sawa, namba zangu ni 0255 012 345. Haya, nimeshakupa namba zangu. Naomba hiyo 30,000.
Mi nilikuwa nataka tu namba zako za simu, hapa nilipo sina hata senti 5.
Unajifanya mjanja eh? Kwanza samahani, nilikuwa namtafuta kijana aliyekuwa anafanya kazi ya kusafisha hii bustani hapa.
Mimi ndo nimesafisha hii bustani.
We kaka, mbona muongo muongo sana?
Kweli madam, mimi ndo nimesafisha hii bustani.
Kama kweli wewe ndio umesafisha, ni nani alikutuma uje ufanye kazi?
Cha usiku ndo aliniambia nije nifanye kazi hapa, na akasema unipe shilingi 30,000 kama malipo ya kazi.
Sawa, asante kwa kazi nzuri. Sasa unaweza kwenda nyumbani.
Sasa naanzaje kwenda nyumbani bila malipo yangu?
Si ulisema nikikupa namba unanipa 30,000? Tayari nimeshakata hela yangu.